Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, akutetee, akushindie. Haina haja ya kuogopa, haina haja ya kuhuzunika. Pale endapo au wakati majira yamewadia ya kubarikiwa, Mungu mwenyewe huwa anafanya njia. Yaani wakati akili yako imefika mwisho, unaona kila kitu kimesimama, Mungu ndio wakati huo anakuja. Nikutie moyo mtu wa Mungu, mwana wa ufalme, mtoto wa mbinguni, haina haja ya kuogopa. Songa mbele, tazame Kristo Yesu aliyeanzisha safari kwenye maisha yako. Yeye ndio chanzo cha kila kitu. Yeye ndio yote katika yote. Yeye ni Baba, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Haijalishi upo katika hali gani, kwamba umelala kitandani leo, kwamba hauna mfukoni pesa yoyote, kwamba unadaiwa kodi ya nyumba, hali yako ni ngumu, Kristo Yesu anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa kuwa yeye ni Baba, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Daudi alikutana na changamoto, akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asinzia anilindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda niingiapo, atanilinda nitokapo, tangu sasa na hata milele. Kuna kipindi Daudi alikutana na changamoto, lakini alijua kuna hii changamoto ndiyo daraja la kunitambulisha. Hiyo shida ulionayo ndio inakwenda kukutambulisha. Usiogope, mtumaini Bwana, mwangalie Kristo Yesu, mwangalie Mungu wa Eliya, yeye aliye chanzo cha kila kitu, kwa kuwa yeye ni Baba. Ubarikiwe sana na Mungu akutunze, akutetee na akuvushe. Ninaachilia baraka za rohoni na baraka za mwilini kwenye maisha yako na kwenye uzao wako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.